Nafikiri ni maombi ya watu wengi sana kuona record label nchini zikiongezeka, kwa sababu tunaelewa mtaa una wasanii wengi sana, lakini sehemu ya kwenda kufanya kazi, mtu wa kuwashika mkono inakuwa hakuna. Kwa hiyo watu wengi sana, wadau wanatamani kuona kila siku kila mtu kama una uwezo basi fungua record label na uweze kuweka vijana wenye uwezo, mwisho wa siku mziki uzidi kukua na kila mtu basi aweze kula kupitia sanaa yake ya uimbaji. So Rayvanny kupitia Insta story ameshare video ambayo inaashiria kabisa na yeye kwa upande wake record label yake imekamilika kwa 100% kwa sababu ameposti video ambayo inaonyesha mjengo fulani hivi wa kisasa, mjengo mkali, alafu akaandika "My label is gonna be fire." Ameweka alama za moto, alafu akamalizia kuandika 2021 kwamba record label yake tayari ni ishara ya kwamba imekamilika na itakuwa hatari sana, kwa sababu ameandika hapo "My label is gonna be fire", ameweka emoji za moto. So kwa upande wa Rayvanny pia naona ameguswa hadi kuamua kufungua record label yake. Ni kwamba pia anatamani kusaidia vijana wenzake kama yeye ambavyo alishuka mkono na Diamond Platnumz, na of course watu wengi tumemjua kupitia Diamond pale na makubwa mengi ameyafanya pale. Kwa hiyo kwa upande wake pia ameona kuna haja ya kufungua sehemu kama hiyo ambayo pia atasaidia vijana wengine ambao wako mtaani. Tunaelewa kabisa mtaa una watu wengi sana na uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa Rayvanny na yeye pia akaona kwa ambacho anacho kwa uwezo wake, basi kuna haja pia ya kufungua record label ili aweze kuwasaidia vijana wenzake ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Hatujui itaitwaje labda ikizinduliwa, hatuelewi pia atachukua wasanii wangapi. Yani of course kiufupi utaratibu wa kazi bado haujafahamika. Nafikiri mpaka mwakani akizindua rasmi anaweza akaeleza itakuwaje, wasanii itakuwaje, jinsi ya kufanya kazi. Na naamini pia hata kijana ambaye unasikiza story hii huko mtaani unatamani pengine kuwa miongoni mwa wasanii ambao mtakuwa chini ya lebo ya Rayvanny Vanny Boy, na ni fursa hii ambayo kiukweli naamini watu wengi watatamani kufanya kazi hapo. So hebu nikuachie wewe mwana SNS kwa hiki ambacho Rayvanny anakifanya. Wewe una mtazamo gani? Achia maoni yako tuweze kuona umelichukuliaje hili, unapokeaje kuona Rayvanny anakuja na record label yake ambayo pia atakuwa na wasanii ambao anawasimamia. Na kwa Tanzania hii tunaelewa kabisa record label sio nyingi, ni za kuhesabu sana. Kwa hiyo ninavyoona mimi kwa upande wangu Rayvanny akija na kitu kama hiki inakuwa ni kitu poa sana na itakuwa inatia moyo kwa wasanii wengine ambao pengine kama una uwezo unafungua na unawasajili vijana, mwisho wa siku mziki uweze kwenda mbele. Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.